Zitto Kabwe Lema waishauri serikali mkataba wa DP World. Wakati mjadala mzito kuhusu mkataba baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya nchini Dubai ukiendelea kushika kasi, wanasiasa wakongwe nchini Zitto Kabwe na Godbless Lema wameibuka na kuishauri serikali kuboresha maeneo ambayo Watanzania wanayatilia mashaka katika mkataba huo. Wanasiasa hao wametoa ushauri huo Dar es Salaam wakati wakichangia mjadala kuhusu kulinda na kuendeleza umoja wa kitaifa wakati wa mageuzi ya kisiasa na kiuchumi ulioandaliwa na taasisi ya Media Brain. Na akizungumza katika mjadala huo, Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo akaishauri serikali ya Tanzania ianzishe kampuni ya ubia kati ya DP World itakayoendesha bandari hiyo badala ya kuiachia kampuni hiyo ya kigeni peke yake. Akasema kuwa ni kweli, si kweli kwamba bandari imeuzwa, si kweli kwamba bandari imeuzwa. Serikali imeamua kuleta mwekezaji kwa lengo la kuhakikisha utendaji kazi wa bandari unaboreshwa na kuinua uchumi wa nchi, jambo ambalo amesema ni muhimu kwani litasaidia kukuza mapato ya taifa. Nikimnukuu, amesema hawa DP World wao ni public company, iko own na state ya Dubai, lakini serikali hamuoni kwamba ni muhimu mamlaka ya bandari au taasisi ya bandari iunde port corporate company ingie ubia na DP asilimia 50 kwa 50 kuwekeza pamoja, alisema Zitto. Zitto amesisitiza kuwa bado kama nchi hatujaweza kuutumia vizuri uchumi wa jiografia, kwani sasa hivi fedha za kigeni tunazopata kwenye biashara ya usafirishaji ni dola bilioni 1 huku uwezo wetu ukiwa ni bilioni 12. Hivyo kiasi hicho kinaweza kupatikana kwa kuongeza ufanisi bandarini. Lakini naye Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema si dhambi nchi kuleta mwekezaji na kwamba hakuna namna Tanzania inaweza kuishi bila nchi nyingine kuja kuwekeza. Si dhambi kuleta mwekezaji katika nchi, huwezi kukwepa swala la uwekezaji, lakini kwenye ibara ya 4 kifungu cha pili ya makubaliano ya mkataba imeeleza vizuri kwamba Tanzania ikitaka kuaddress jambo lolote la uwekezaji kuhusu bandari hawatamwambia mtu yoyote kwanza isipokuwa Dubai. Sasa haya mambo mkirekebisha, halafu mkaja mkaelewesha watu kisha mkaondoa vitu vingine vyenye mashaka, wananchi wataelewa, alisema Lema. Lakini kwa upande wake katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Charles Kitima amesema kuwa bandari ya Tanzania ni ya watu wote, hivyo wanataka kuona wafanyabiashara wengine hata kama wataonekana hawana uwezo wakipatiwa fursa. Na shauri iundwe kampuni itakayokuwa na ubia kama vile tunavyoona katika maeneo mengine ikiwemo NMB. Ni shauri serikali ifanye kazi maoni ya wananchi yaliyotolewa ili kuboresha mkataba huo kwa maslahi ya taifa, amesema Askofu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Charles Kitima.